So straight tunaingia kwa Usain Bolt.
Yes, Usain Bolt. Eh bana, unajua katika vitu ambavyo najua wote mtakuwa mna Netflix account.
Yeah.
Mm. Mm.
Kama hamna basi mna access nazo. Maana kuna mwingine hana binafsi lakini ana access na Netflix account.
Yeah. Zipo
Kina sisi hapa eh?
Mimi napendaga sana kuangalia sports documentaries kwenye Netflix, yeah?
documentaries.
Na kama utapata wasaa, unapenda Formula 1? We, unapenda Formula 1 Alia? Eh? Okay. Unaweza ukaangalia kuna Formula 1 ni mbio za magari zile langalanga za kina Lewis Hamilton.
What is that? Oh, okay.
Yeah, kwa hiyo unaweza ukaangalia
I was nikajua maziwa mtoto.
kuna series ya kuna series ya Formula 1 pale ipo, unaweza
Langa langa.
Okay.
ukaangalia. Naona Brad Pitt ametengenezea movie itatoka this year. Unaweza ukaangalia, inaweza ikakuvutia, lakini for you unaweza ukaangalia kuna documentary inaitwa Sprint, ya ambayo inahusu wanariadha.
Mhm.
Sasa pale utajifunza vitu vingi sana, na leo nikasema tumzungumzie Usain Bolt ambaye amefahamika zaidi kwenye riadha, track and field wenyewe wanaita, yani kitaalamu inaitwa track and field. Sasa sisi kuchazoea riadha au sijui nini nini, lakini inaitwa track and field.
Mbio za riadha.
Yes.
Yeah.
Sasa Usain ni mbio fupi, mita 100 na mita 200. Kwanza kuthibitisha kwenye kile ambacho Akon na wasanii wengine wamezungumza, Usain Bolt ndo binadamu mwenye kasi zaidi duniani.
Yeah.
Aha.
Yeah, ana hold your record.
To date?
Yes, ana hold your record.
Okay.
Na anatokea Jamaica.
Jamaica.
Yes, Jamaica, amezaliwa mwaka 86. Unajua Jamaica, yes, Jamaica saizi mchezo wao mkubwa ni riadha na ndio unawatoa zaidi, sio kwa wanawake, sio kwa wanaume.
38 years.
Wana clubs kabisa, ni vilabu kama hivi vya mpira wa miguu.
Wamewekeza zaidi kwenye riadha.
Yes, wao kule ndo
Waambii kitu.
everything.
Yeah.
Alafu kwao wao it's about Olympic. And Olympic ndo kila kitu, target, na hakuna kitu chochote utarudi nacho Jamaica na ukaeleweka if it's not gold.
Target.
Si umeenda Olympic ukapata silver, ukapata bronze, yani sio as a nation, lakini wewe automatically unajiona haujafanya kitu kwa sababu wengi wameisha achieve gold.
Hatukuelewi. Hauja achieve. Yeah.
Kwa hiyo gold ni kama ndo the standard ya Jamaica. Yani ukitaka uonekane umeenda, yani wewe gold is everything.
Usishuke chini ya hiyo. Yeah.
Gold is everything. Kwa sasa kupiga kwenye zile championships zile kwa ajili ya kutafuta qualifications za kwenda huko kwenye ma Olympics ili upige zile time uingie kuna vitu vingine, ndo panakuwaga na mtanange mkali sana kati ya Jamaica na Marekani. Yani as wanafuatiliana kabisa, kama Marekani saizi wanatoa wakina nani huko na sisi huku tuna yani huko wanafuatilia championships za national championships za Marekani kwamba huko nani na nani wameshinda, are they better than us huku na huku watu wanakaa nao wanajiandaa.
Wale ambao wanaenda kuwakilisha.
Ukisikia siku ndo national championships ya riadha Jamaica, shughuli zingine zinasimama.
Damn.
Watu it's like sasa tunataka kujua wanariadha gani wanapata ile time wanaenda kwenye championship ya dunia ili watengeneze records za kwenda huko kwenye maolimpik, yes, kidunia.
Wanaenda kuwakilisha. Wanaenda kuwakilisha. Yeah. Kidunia.
Sasa hapo ndo panapokuwaga na utata. Anyway, Usain Bolt yeye ana hold world championships hizi za kutosha sana, anazo 11.
Yeah.
Umeona? Ukienda kwenye gold sasa, ambayo ndo the standard
Mm.
Mhm.
kwao, yeye ana gold nane za Olympic.
Damn.
Medali.
So mchezo.
Yes, gold medals nane za Olympic ambazo ni nyingi sana. Umeona? Lakini sasa amezichukua katika miaka yote aliyoshiriki Olympic. Umeelewa? Kwa kila mwaka aliyoshiriki Olympic yeye kapiga gold.
Kila mwaka alioshiriki. Damn.
Alafu ndo mwanadamu wa kwanza kupiga triple double. Triple double maana yake unashiriki mbio za 100 meter na 200 meters, alafu kote unachapa gold.
Mhm.
Eh bana.
Kwa hiyo yeye kwenye edition tatu consecutive zile za Olympic kapiga triple double.
Kapiga hizo kazipiga mfululizo.
Ndio tunaita triple double kwa sababu mara tatu. Kwa hiyo kapiga double double mara tatu. Kwa hiyo tunaita triple double. Ya kwanza kapiga 100 na 200, ya pili edition ya pili 100 na 200
Rekodi zote kubwa za kidunia jamaa kavunja.
kavunja. Sasa changamoto ilipo kwenye Olympic, unajua inafanyika after every 4 years. Kwa kuifanya hivyo mara tatu, manake umekuwa kwenye peak yako for 12 years. Si ili ifanyike mara tatu
Kwenye ubora ule ule.
Kwa kwenye edition ya miaka ya editions tatu kwa interval ya miaka minne minne, tunazungumzia miaka 10 na ngapi?
12.
Kwa mwana aliweza kukaa kwenye ule ubora for 12 years.
12 years and that's not a joke.
So mchezo, you have to stay fit. Alafu watu wanakuangalia wewe ndo umeset the standard, ushindani ni mkubwa.
Ndo kinara pale.
Hivi vitu ndo vilipelekea jamaa akaretire akiwa 30 years.
Mhm. Mapema kabisa.
Aliamua tu mimi at 30 alisema changamoto za physical, kwa sababu ni mchezo it's so demanding physically, kwa hiyo akaona no, alafu pia kubaki na heshima ya record zake, kwa sababu mchezo unatumia nguvu.
Mhm.
Kwa hiyo kuna muda nguvu ni kitu cha kuisha, kuna age ukifika nguvu inapungua. Kwa hiyo anaweza kaja vijana wadogo akakuchapa.
Mm.
Alikuwa anapambana sana na jamaa mmoja Tyson Gay Marekani.
Mm. Mm.
Kwa hiyo akaona ngoja ni staff kwanza na heshima yangu, unajua mapema.
Yeah. Yeah.
Lakini sasa Bolt ana record mbalimbali. Lakini ukiachana na hizo record ambazo yeye amezipiga huko kwenye maolimpiki na mbio, kitu ambacho wengi hawajui, umemtaja msanii hapo ambaye alikuwa naye anamtaja sana kwenye ngoma zake.
Mhm.
Usain Bolt aliingia kwenye music production.
Mhm.
Yeah? Kwa 2019 alianza music production. Na miongoni kwenye mbio akaingia zake kwenye music production, akawa ana produce muziki ya dancehall hii.
Akaswitch kutoka kwenye mbio akaingia kwenye music. Mm.
Miongoni mwa wasanii ambao wamesha produce ngoma zao ni huyo msanii ambaye alikuwa umemtaja, Vybz Kartel.
Mm. Vybz Kartel. Yeah.
Yeah?
Yeah.
Lakini pia ameshawahi kuproduce ngoma ya Christopher Martin ama Chris Martin.
Mhm. Chris Martin.
Watu wengi watakuwa wanamkumbuka kwenye ile ngoma yake ya Pepper Love, mnaita? Is it Pepper Love?
Yeah.
Alafu na ile Cheaters Prayer, watu wengi watakuwa wanamkumbuka.
Na ngoma yake ya Mamas pia. Mhm.
Kwa hiyo ameshawahi kuproduce ngoma za hao wasanii wakubwa huko. Kwa hiyo tukitoka kwenye upande huo tuzungumzie sasa fedha.
Mm.
Hapa ndo ambapo mara nyingi Yami hapendi kupasikia.
Kwenye namba.
Numbers.
Lakini
Ukizileta kwenye pesa ya madafu kichwa kinauma.
Yani, Jamani.
sasa tutafanyaje?
Ukizingatia mpaka sasa hivi zawadi bado hazijanunuliwa na kesho ndo Valentine, mambo ni mengi.
Acha kabisa.
Alafu wanapendaga waulizwe tu wao.
Alafu vitu vinapanda bei kama umeshtukia.
Hiyo mada umeishikilia tangu jana rafiki yangu.
Lazima niseme vizuri.
Yani.
Unajua sasa hivi
Usifanye hivyo. Nilikwambia happy life,
hadi maua yamepanda bei.
Kabisa.
Tayari, eh. Kila kitu na msimu wake.
Sasa huyu bwana inaelezwa kwamba mpaka sasa hivi net worth yake
happy wife, happy life.
Mhm.
ni dola milioni 90.
Mkwanja aliokuwa nao dola milioni 90.
Dola milioni 90 ambayo ukiconvert kwa hela yetu sasa hapa unapata bilioni 229.
Damn. Huo ndo mkwanja wake jamaa anaumiliki.
My bro.
Yes, kwa sasa hivi ana billions.
Bilioni 209 nayo ni kwa sasa hivi.
Kwa Tanzania tunasema bilioni. Jamaa ana bilioni 229.
Billions of money.
Huyo ndo Usain Bolt, utajiri ambao anaumiliki kwa sasa.
Damn.
Amesha retire mbio, amesha staff, lakini tu anaendelea na mishe zake zingine.
Mm. Lakini jamaa bado yuko loaded. Yeah. Na now yuko kwenye music kama producer.
Na sasa hivi utajiri nao yuko kwenye music na mambo mengine. Sasa hii pesa ambayo ameipata milioni 90 imetokana na mambo kadha. Kuna mbio hapa track and field ambayo tunaita track and field, alafu kuna endorsements ambazo na yeye alikuwa amezipata kutoka kwenye shughuli zake alizokuwa anazifanya.
Yeah.
Salary pia inahusika. As of 2021 wakati jamaa akiwa yuko active, mshahara wake ambao alikuwa anaupata au income yake ambayo alikuwa anaipata kwa mwaka ilikuwa ni dola milioni 20 ambayo kibongo bongo ni sawa na bilioni 51 kwa mwaka mmoja.
Mhm. Kwa mwaka. Mm.
Guy.
Bilioni 51.
51.
Lakini miongoni mwa mkataba wake mkubwa ambao alikuwa nao wa endorsement ulikuwa ni wa Puma.
Mm.
Au kizungu mnasema Puma, sio?
Ndo brand ambayo ilikuwa
Pure.
Brand ambayo alikuwa anamvalisha viatu.
inamuendorse. Yeah.
Umeelewa?
Yeah.
Pamoja na jezi. Kwa hiyo wao bwana waliweka mkwanja wa dola milioni 10 ambayo ni sawa na bilioni 25.5 kwa exchange rate ya sasa.
Mm. Kwa dili hiyo tu.
Yes.
Mm.
Kwa exchange ya sasa ambayo tunazungumza ni 2500 kama na 50. Kwa hiyo alikuwa Puma peke yake walikuwa wameweka bilioni 25.5 kwa Usain Bolt kutumia vitu vyake.
Mhm. Bold.
Lakini alikuwa na endorsements zingine kama Nissan, hawa watu wa magari, alikuwa na Gatorade pamoja na kampuni nyingine ambayo ilikuwa imeweka hapo.
Damn.
Jina limenitoka kidogo. Anyway, tukija sasa kusummarize to make the long story short
Mhm. Yeah.
Yeah.
ya Usain Bolt.
Yeah.
Huyu jamaa ameshinda gold medals 8.
Mhm.
Mhm.
Si ndio?
Mm.
Lakini katika hizo gold medals 8 ametumia chini ya dakika 2 kuziwin hizo gold medals.
Mm.
Chini.
Less than 2 minutes.
Yes.
Hiyo ndo rekodi kubwa ambayo kashawahi kuipiga.
Toto ya hizo race 8 alizotumia kushinda gold medal za Olympic, sio tu gold medal, Olympic gold medals.
Mm.
Ametumia sekunde 115, 5 seconds less kutumia dakika 2, si ndio?
Dakika ya kufika dakika 2. Yeah.
Kwa hiyo sekunde 115. Sasa huo muda na pesa iliyomuingizia kutoka kwenye huo muda, alipata kiasi cha dola milioni 120 kutoka kwenye huo muda, kutoka kwenye hizo gold medals 8 alizoshinda.
Mm. Mm.
Mkwanja aliyoupata ni sawa na dola milioni 120 ambayo ukiileta kwetu Ni bilioni 306 mzee wangu.
20. Yeah. Just kwa hizo sekunde tu.
Yo.
Kwa hizo sekunde 115 alizokimbia kwenye Olympic na kuwin gold.
Sekunde tu. Damn. Damn.
Ameingiza bilioni 306. Sasa ni sawa na kusema kwamba kwenye kila sekunde aliyokimbia huyu jamaa kaingiza dola milioni 1. Kwa sababu Yesu kakimbia sekunde 115 na yeye kaingiza 120 USD.
Bilioni mbili na nusu. Yeah.
Ni sawa na kusema kila sekunde aliyokimbia kaingiza dola milioni hiyo ambayo akikupa wewe sasa sekunde yake moja ya Olympic.
Moja, yani thamani yake ni bilioni 2.5.
Exactly. Umenisaidia hapo.
What am I doing with my life?
Hatari, that's Usain Bolt.
Mimi nakwambia sasa hivi sitaki hata ku comment.
Sekunde yake moja aliyokimbia yeye it's worth ina thamani ya bilioni 2.5 kwa pesa ya sasa, kwa
2.5B.
People are making money.
exchange rate ya sasa. Thamani ya sekunde moja ya Usain Bolt kwenye Olympic medal kutokana na pesa ambazo wamezipata ni sawasawa na bilioni 2.5 ambayo akikupa wewe saizi unabadili maisha yako.
Na hiyo imetokana na riadha tu. You see, talent hiyo, kipaji.
Sasa mzee wangu, it's not easy kama ambavyo tumeisummarize kwamba ni dakika 2. Ili yeye kufanikiwa kukimbia sekunde 115 katika hizo race 8, imemchukua maandalizi ya miaka 20 kukimbia dakika hizo.
Haya sasa.
You see? Kutrain.
Kwa jifunze kuwekeza.
Kutrain.
Umenielewa vizuri eh?
So maana kawekeza miaka
Maandalizi
Kawekeza.
20,
ya 20 years ili kwenda kuziweka hizi.
That's not a joke.
Kwa hiyo muda mwingine tunasema kwamba
Vijana wanataka leo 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 apate hela.
Tunashangilia mafanikio lakini hatuangalii hustle.
Hatujui muda ambao ameutumia,
Yes.
umeona. Kwa mwingine hapo ukimtajia mambo ya Usain Bolt na pesa hizo anasema mbona kama rahisi dakika 2.
Si ndio vijana wanapenda hizo mambo?
Ai, sio rahisi.
Ametumia miaka 20 kujiandaa ili kufanikiwa kukimbia kwenye huu muda.
20 years.
Kwa dakika 2. Chini ya dakika 2.
Kufanikiwa kukimbia chini ya dakika 2, race 8. Maana ukisema chini ya dakika 2 mtu anaweza kujua labda umekimbia mara moja. Race 8 tofauti.
Yaani mara 8.
Kukimbia mara 8.
Yaani mara 8. Maana race mtu anaweza sema ni mara 8.
Mtu ni sawa na tuseme kwamba umecheza mechi 8.
Au round.
Alafu hicho kitambi ulichokitengeneza miaka 10 unataka kiishe kwa siku 2. Nani amekwambia?
Haiwezekani hiyo.
Mbona unapenda kusema yani hebu mbona unapenda kupiga link wewe ami wewe?
Kwa hiyo bana,
Kisa unaenda unakimbia kwenye cardio pale una nini?
Kwani mimi sina jamani? Mimi mwenyewe ninacho.
Usitunyanyapaa.
afu hamna kitu rahisi
Usitunyanyapae.
Nyanyapae ni nzuri ipi I like.
kuingia kama hicho. Unajua kujenga mwili ni rahisi, ila pale unapofikia kwenye stage ya kusema hebu ngoja nipungue.
Kuutoa?
Kuondoa
Ah, we.
Ni kazi ngumu sana.
jamani, story of my life.
Afu haya mambo bana sio ya kuya stress, we aache.